Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo wafanyakazi wa duka kubwa la bidhaa mbalimbali supermarket la Nakumatt hii leo wamejikuta njia panda baada ya duka hilo lililopo katika jengo la maduka makubwa la Mlimani City jijini Dar es Salaam kufungiwa na uongozi wa eneo hilo kwa madai ya kukiuka mkataba wa biashara. Meneja mkuu wa Mlimani City Pastori Mroso amesema kuwa Nakumatt wamekiuka mkataba kwa kutokuwa na bidhaa za kutosha katika duka la pamoja na kudaiwa kodi ya pango.
Ni kwamba tumechukua jukumu ambalo saa nyingine linaweza likaumiza watu la kufunga duka la Nakumatt kwa siku ya leo ili waweze kutekeleza majukumu ya kimkataba. Tumewaeleza kwa muda mrefu, pamoja na mambo mengine, pamoja na kutokulipa kodi, tumewaeleza kwamba wahakikishe kwamba duka lina stock ya bidhaa kama walivyokuwa tumekubaliana kwenye mkataba. Kutokuwa na bidhaa kwenye duka lao kwa muda mrefu kumekuwa kukiathiri biashara ya wateja wengine ambao vile vile wako Mlimani. Kwa maana hiyo, baada ya kuwapa notice kadhaa juu ya kurekebisha hiyo hali, wameshindwa kutekeleza. Wamekuwa wakitoa ahadi kwamba watarekebisha leo, watarekebisha kesho kutwa, lakini kwa kipindi cha miezi kama 6 wamekuwa hawajaweza kufanya lile ambalo ni muhimu katika kuwa anchor tenant au mpangaji mkubwa kwenye maduka ya Mlimani City, ambao yeye akishirikiana na maduka mengine aliyoko humu kama Game, Mr Price, Cinema, haya mengine ambayo tunafungua sasa hivi wanategemea wawe ni crowd puller. Wateja wengine wanakuja hapa Mlimani kwa sababu wanajua kuna Nakumatt. Sasa inapokuwa haipo inaathiri biashara. Maana hiyo ndio tumechukua jukumu baada ya kuwaelekeza kwamba watekeleze, hawajaweza kufanya hivyo. Tumeamua basi tufuate taratibu za kisheria ambazo baada ya kushauriwa na wanasheria wetu tumewapa notice ya siku 10 kama mkataba unaposema, baada ya zile notice za kawaida kuisha na hawajarespond kwa aina yoyote, kwa maandishi au kwa maneno. Hatujaona uongozi wao. Kwa maana tukaona kwamba haiwezekani kuendelea tu kukaa hivyo wakati wateja wanaumia na mall yetu inazidi kuzorota. Hatusingependelea, tunategemea tuna wapangaji wengine vile vile ambao wangetaka kuchukua hiyo sehemu kufanya biashara ili tuweze kufanya nini, kuendelea vizuri.
Naam, ni Pastori Mroso, meneja mkuu wa Mlimani City akizungumza na mwandishi wetu. Hata hivyo, juhudi zaidi za TBC kupata kuzungumza na uongozi wa duka hilo bado zinaendelea.